Watoto wadogo hawaniwezi, ila wanajikazaga tu. Yaani wafanya mambo yao. Tatizo lao waganga zao kwanza. Yaani waganga zao muda wote wanalala. Mimi mganga wangu halali.
Eh.
Sasa mganga analala. Asipolala mganga upo baa na kunywa bia sababu mganga. Mimi mganga wangu halali.
Hamna mganga humo.
Muda wote mimi dua. Muda wote mimi nasoma na jina langu tu.
Yo, what's up? Mimi naitwa Ali Adabu 13 wa 69 Media. Of course, hapa niko kipande fulani cha Vingunguti, Dar es Salaam, na eneo ambalo nimeelekezwa nikaambiwa kwamba hapa kuna moja kati ya watu ambao video zao zimetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, inamaanisha TikTok, Instagram, Facebook, X, kote huko video zao zimefanya vizuri sana. Sasa nikasema mimi kama mwanahabari lazima niwaonyeshe wananchi wa Tanzania, watu duniani kote kabisa kwa ujumla, huyu mtu anapatikana maeneo gani, anakaa wapi, maisha yake yapoje, lifestyle yake na watu ambao wanamzunguka iko vipi. So hapa niko na MD mwenyewe kabisa, tajiri official yuko hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Fresh.
Ustaa unaonaje?
Ustaa ni mzuri.
Eh, mzuri eh?
Ni mzuri na una ubaya wake.
Ubaya wake kivipi? Wewe ushakuwa star sasa hivi watu wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, alafu tena wanasema star una ubaya wake.
Ubaya wake unaweza kutukanwa, kuongelewa mambo kibao, ila kwa mimi naona kawaida. Kwangu mimi ni kawaida, au labda kuongelewa kwa kila mambo mabaya, mtu kuzushia kitu ubaya, kufanyiwa ubaya kwa wepesi mtu mwingine, yani kuchukia tu. Huo ndio ubaya wake.
Okay.
Anakuja kwenye uzuri, uzuri wa superstar, unaweza kufanya mambo yako yanaenda, hata biashara zako na kuaminika na watu na kutambulika, yani utafanya chochote mtu unakuwa unaaminika. Huo ni uzuri wa superstar.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo wanasema wewe ustaa huenda hata kuandikia maneno mabaya. Kati ya comment ambazo zinaandikwa sana kwenye posti zako ambazo wewe zinakukata ni zipi hasa?
Kwangu mimi naona baridi tu, ila za kawaida, matusi matusi, mara sijui, yani wanachokiongea naona kwangu, yani wanajisumbua.
Kipi? Yani ndio kipi ambacho kinakukata kipi yani kwenye maandishi yao?
Maneno yao tu ya kijinga, mara ngine sijui mashavu sijui nini, mara matusi. Sasa naona mimi mashavu, wakati jina langu mimi huko naitwa Anko Mashavu.
Mashavu. Ah, nko mashavu. Sasa bwana mashavu hata mimi ninayo.
Eti nashangaa watu wanaongea matusi.
Eh.
Sasa mimi naona kwangu mimi naona kawaida tu.
Eh.
Najua wanasema hao mastaa wakubwa, nisema mimi.
Ah,
Naona kawaida na wanajisumbua tu.
wanajisumbua tu eh.
Wanajisumbua. Hawanitoi kwenye reli.
Okay. Ah, kutoka kwenye reli.
Hawanitoi kwenye reli.
Hivi ile video yako ambayo ina trend, kuna maneno fulani kwa naongea hivi, watu wengi wametumia. Moja kati ya watu ambao najua wametumia ni director wetu pale. Eli katumia na ile yale maneno yako ambayo kwa naongea yale, naona katumia na TikTok. Yale maneno kwa unasemaje? Hebu unaweza karudia kidogo?
EFF wangu tunapandishana na kisukari tu. Tunanuniana mara siku mbili, siku tatu, siku ya nne unasikia wewe mbwa umeninunia. Hivyo.
Kwa hiyo una BFF wako ambaye unaishi naye kwa lifestyle hiyo hapo ambayo umeizungumzia.
Na BFF wangu yani ndio hivyo tulivyo. Yani mbwai mbwai ndio ukasema mbwai ukasema hao wananuniana hata miaka miwili. Lakini siku mbili, siku tatu tunajirudi tunapigana simu, yani hatununiani.
Okay.
Ila tu kufanya na shengesha tu, tunafanya na shengesha hasa.
Ah, sasa kuna watu ambao wanamjua MD tu kwenye mitandao ya kijamii lakini hawamfahamu yeye anaishi vipi, nyumbani kwao yuko vipi, familia iko vipi. Kwa mtu ambaye anatamani kumfahamu MD kwa namna moja au nyingine kwamba yeye ni mtu aina gani, anaishi vipi na watu ambao wanamzunguka. Mahusiano yako na watu ambao wanakuzunguka iko vipi, familia pia na hicho ambacho anakifanya.
Familia yangu mimi tupo sita. Tumezaliwa sita. Naishi na wazazi wangu, naishi na familia yangu. Tuseme tunaishi familia.
Okay.
Mimi ndo mtoto wa mwisho kwenye sita.
Last born. Watoto wa mwisho wanadeka sana. Last born wanadeka sana.
Sana.
Hivi wewe unadeka sana kwa mzee?
Nadeka sana. Alafu nashukuru Mungu nadeka kwa wazazi wangu wote wawili.
Ah, kwa baba na mama. Ah, okay. Mama anajishughulisha na shughuli gani labda?
Mama yangu mimi ana nini, anafanya biashara.
Biashara. Mzee naye?
Anafanya huko biashara zake na kazi zake.
Ah, okay. Sasa wao wakiona video yako ile ambayo imesambaa mtandaoni, wao wanajisikiaje kama wazazi video ambayo imetembea vile alafu?
Wangu mimi afu kwetu kila mmoja na maisha yake. Wao na maisha yao, kama wazazi wangu mimi hawana mambo ya mitandaoni.
Okay.
Hawana Hawana mambo ya mitandaoni.
Ah. Afuatilia yani wewe, hiyo ni wewe tu.
Hawafuatilii.
Sisi hatuna time na mambo hayo.
Imadi tu labda hujafanya maadili mabovu, hujavua nguo, labda hujafanya kitu kinachokushangaza labda kwenye jamii. Sasa hivi tunahojiwa tunaongea ni kawaida.
Kwani ushawahi kuvua nguo?
Siwezi kuvua nguo, yani ndio yani nimesemea mfano.
Ah, mfano, umetoa mfano. Okay.
Kwa hiyo hawezi kushangaa kwa hilo. Kama mdomo ananijua mimi tangia mdogo, mdomo mimi ndo kawaida yangu.
Yaani wewe ukiambiwa mchambe mtu kaisha.
Kaisha kupigana mimi ndo kawaida yangu. Yaani mimi kusiongeage mara mbili. Nikiongea asalamu alaykum, nikimaliza alhamdulillah.
Ah, balaa ni zito kwa kweli. Balaa ni zito. Okay, sawa. Sasa turudi kwenye issue nzima ya mitandao ya kijamii TikTok, ambayo wewe sasa ndo umeiteka, maana ni post ya kwanza kabisa nilionaga mdada mmoja aliweka mtandaoni ukiwa unaongea maneno afu yaani yeye akatumia kutuma dongo kwa watu wengine, maana yake ulichokizungumza maana yake kinamgusa na yeye kwa watu wengine ambao anaishi nao mabesti zake, ma BFF wake. Uhusiano wako wewe na hicho unachokifanya, kwa nini kinawagusa sana wanawake kuliko wanaume?
Kwa sababu ninachokiongea mimi naongea vile vitu vya ukweli. Ushaelewa? Kwa mfano vile nilivyoulizwa BFF. Nikisema BFF wangu mimi napigana naye, watu wasingenielewa. Lakini niliposema BFF wangu mimi na nini, hiyo ni kawaida kwa marafiki wote.
Okay.
Yani ni kawaida, nimeongea kitu cha ukweli. Unajua ukweli rafiki yako ukiona mnapendana, uwezi ukagombana na rafiki yako tu useme mnagombana kadhaa ndio mmenuniana hivyo ukataba. Sasa kila siku tutakuwa tunamaliza marafiki.
Kweli kweli.
Kwa hiyo kugombana kupo, kupatana kupo. Kwa hiyo hata maneno yangu ndio maana yamepenya kwenye masikio yao.
Yaani wameagusa yani.
Nimewagusa.
Hivi kwa nini wanaume wanakuwaga kama wanachukulia vitu fulani, yani wakiona mtu anafanya kitu alafu unaona, huyu kawaambia wanawake, sisi haituhusu, hivi inakuwaje hivyo, kwa nini inakuwa hivyo?
Hawana lolote. Wao yapo nayo ya kwao yanawagusa.
Kama yapi sasa? Mimi ndo nataka hayo. Yaani ndio nasubiri mimi ya wanaume hayo. Kama yapi? Hebu tuchane kidogo.
Tena vipi?
Yote.
Hujaulizwa. Hizi niliulizwa ila yapo.
Sasa kwa mfano mimi nakupa mfano mdogo. Sasa hivi kuna list ya wanaume ambao wanapenda kuangalia hizi video za huyu jamaa Baltasar, umemsikia? Baltasar unamjua? Huyu jamaa huyu wa Igine mwenye upara, video zake watu wanaziangalia sana 400 sijui. Ushazisikia?
Huyo video tofauti tofauti.
Basi utakuwa ushazisikia hizi. Sasa yule jamaa yule amekuwa akiteka mitandao ya kijamii na baadhi ya watu ambao wanaangalia hizo video mimi nawajua. Hata wewe nahisi utakuwa unawajua.
Yes.
Sasa ndo nataka uachane wale ambao muda wao kwenda kutafuta fedha wamekuwa na video za Baltasar muda wote.
Ndio hao hawana lolote. Unajua kwenye binadamu ndo walivyo. Kitu ukiona kifanya wewe wanakutaka kukutoa kwenye reli. Wakati hivyo vile vile vitu ndo wao wanavyovifanya na wanavyovipenda. Kwa mimi naona ni wapumbavu tu, wana akili yote. Yaani naona akili yote. Wewe tu kukaa kushuhudia machafu, unaangalia ti machafu eti mtu eti kaeka video za nini, ukakae ukaacha kazi kufanya kazi ukaanza kumfuatilia mwanaume mwenzako. Mimi naona yani ni washenzi labda. Hawana akili, Hawana akili.
Washenzi hawana akili. Yaani baada ya kufanya mambo yao.
Kwa hiyo wanaona la tuseme ungefanywa madada zao. Wangeangalia.
Ingekuwa iko poa.
Haipo poa.
Sawa. Sawa, moja kati ya comment ambazo niliziona wakati video yako ina trendi, kuna mtu mmoja aliandika, huyo namfahamu huyo, huyo namfahamu, huyo ana mambo ya kike. Comment kama hiyo unaandikiwa na unaisoma, wewe kama MD unaichukuliaje?
Namuona huyo chizi. Sio mtu mwingine anapenda kiki eh? Anapenda naye kujulikana. Sasa kwa mfano unanijua haina kuhusu nini? Unataka jina. Unajua wewe sinaifanya ujulikane. Kwa mtu mwingine anapenda tu kwani kutaka kujifanya anajua, anakujua. Sasa unanijua yao ndio ushanijua. Mambo ya kike na mambo ya kike ya mama yake. Au nakaa na mama yake, rafiki wa mama yake. Kwa hiyo namuona yeye anataka tu kiki. Kwangu mimi yani kiki apate.
Hapati kabisa.
Naona lazima yani kwa kweli hawanitoi kwenye reli.
Okay. Hawakutoa kwenye reli. Hao ni watu ambao wanaandika komenti zao. Alafu komenti zimekuwa ni nyingi sana mitandao. Unajua ukifuatilia comment hizi sometimes unaweza
Alafu mimi sifuatilii kwanza, sisomi. Komenti zao sisomi, sijisumbue.
Yaani ukipandisha umepandisha tu.
Nikipandisha nimepandisha. Yaani akipata bahati labda mmoja, wawili, watatu, yani sisomi.
Ah.
Yaani wasijisumbue.
Wewe una bifu na mtu yoyote maeneo ambayo unaishi?
Na bifu, kwenye mabifu tena. Mimi tena.
Yaani kama ngapi hivi kwa haraka haraka?
Mabifu yana. Kwa kweli nilikuwa na bifu la machokola moja. Lakini kwangu mimi sasa hivi nishaona wachizi.
Machizi.
Alafu nishaona level zangu hazifiki. Sasa mtu unaweza kugombana na mtu jamani, mtu akuone ulipokaa lakini muda wote ananyali.
He?
Kama kapandisha jini Maimuna. Sasa naona chizi jamani. Mgomvi wangu anataka kidogo uwe yani unaeleweka. Sasa yeye anataka kugombana na chizi. Kuanzia leo yani kwa wagomvi zangu wote, mimi siwezi kugombana na machizi.
Huwezi yani.
Siwezi.
Sasa mimi nataka upige dongo moja takatifu sana kwa yule ambaye yeye anamchukia MD, anamchukulia MD kama mtu fulani hivi, wakati MD mtu fulani mwenye nyota yake mjini, ana nuru, watu akiwaita wameitika, wewe jambo lake watu wanafika kwa wakati. MD ambaye akifanya jambo lake hakuna mtu yoyote anaweza kulifanya kama yeye. Piga dongo moja takatifu wao.
Kwa kweli mimi nasemaga kila siku, kauli yangu ndio ile ile. Yaani watoto wadogo hawaniwezi, ila wanajikazaga tu. Yaani wafanye mambo yao. Tatizo lao waganga zao kwanza. Yaani waganga zao muda wote wanalala. Mimi mganga wangu halali. Sasa mganga analala. Asipolala mganga upo baa na kunywa bia sababu mganga. Mimi mganga wangu halali.
Hamna mganga humo.
Muda wote mimi dua. Muda wote mimi nasoma na jina langu tu. Sasa hawezi kunipata mimi, mimi mganga wangu halali. Mganga wangu mimi halali.
Kwa hiyo kumbe nyinyi mnashindana kurogana.
Kulogana kawaida.
Yeye anaroga au unaroga?
Yaani kulogana kawaida. Na mimi tena kwenye uchawi.
Muhimu apate mganga mzuri tu.
Imadi upate mganga mzuri.
Naona muamini mganga wako balaa.
Mganga wangu mimi halali. Mganga wangu kulala halali. Yaani ukiona kalala ujue muda wote anasomea mimi tu. Jina langu natembea jina langu, jina baba yangu.
MD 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 MD.
Jina baba
Kwa anataja jina lote yani ambalo ni analitaje?
jina la kwangu na mamangu.
Jina ni full name pale yani. Yaani jina lote alitaje? Jina lote analitamkaje pale kwa mfano mganga?
Labda kwa mfano MD au labda ndio jina langu labda MD Idrisa. Anahitaja.
I see. Kumbe kuna vita kubwa na inaendelea na watu sisi hatujui. Huku mitaani kuna mambo mengi sana. Sasa kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na wanatamani kuwa kama wao. Yaani ukiona anachokifanya ana trend na unasema mimi natamani niwe kama huyu jamani.
Mitandao yani labda tuseme labda mitandao gani?
Yoyote Instagram, TikTok, yani ukimwona anafanya unasema mimi natamani niwe kama huyu mtu anapofanya, awe na jina kama huyu.
Mitandao ipo mingi.
Huyu jamaa jamani, huyu mtu mbona ana nyota mjini hapa.
Mimi nawapenda. Nampenda dada yangu Lulu White, nampenda sana.
Right.
Lulu White nampenda.
Right ambaye ameweka nini bleach yule.
Nampenda sana, namfuatilia.
We kumbuka.
Kaka yangu Dr. Kumbuka, Nawapenda.
Ni watu ambao wana inspire watu sana.
Yaani kwanza napenda niwe kama wao au machawa wenzangu. Yaani kila mtu mwenye chawa anaitingishia TikTok, napenda sana niwe kama vile.
Wewe ni chawa kwanza.
Mimi ni chawa Mimi chawa mabosi zangu.
Sasa wewe chawa nani?
Yaani mimi kwanza mpaka naitwa chawa mabosi wengi. Yote unajua wewe bosi una hela.
Unajua machawa na sifa ya kumpa sifa mtu.
Unajua
Sasa mimi nataka kwa mfano unipe sifa mimi, yani wewe ndio chawa wangu, mfano mdogo ndio unanipa sifa mimi sasa kama bosi wako.
Bosi wangu umepoa, bosi wangu una baya, tajiri, yani hujarogwa, sio shida zako, ukifa uozi, ukifa unuki, ukinuka ukeli watu.
Naam.
Yaani bosi wangu sio shida zako. Naomba hiyo 50,000 naomba kwanza hapo. Nyewe hata
Umeokota. Uzuri pale niko na bosi wangu Tulizo anakokotesha. Mambo jambo limeisha hili. Jambo limeisha.
Mabosi zangu wananijua. Mabosi zangu wanajua sina mbambamba kwanza.
Kwa hiyo chawa na faida kumbe kwenye mitandao huko.
Uchawi una faida sana, una faida. Unajua inaweza kaenda kwenye shughuli mimi sina hata 100. Lakini nikanywa bia, nikapata hela nauli ya kuondokea, kapata hela kula keki hapo hapo, nikapata hela mchuzi wa mtu hapo hapo, nikapata hela mchezo kesho. Mabosi zangu, ndugu zangu, madada zangu.
Okay. Kumbe ndio iko hivyo. Wewe shughuli gani ambayo kwenye kumbukumbu zako unaikumbuka huwezi kuisahau? Shughuli ambayo ukikumbuka unasema shughuli iko na matukio, shughuli iko na 1 2 3.
Matukio kama yapi?
Yaani shughuli ambayo ukikumbuka ilikuwa na matukio kama kuna vurugu nyingi, au shughuli ambayo mlitunza sana, yaani shughuli ambayo huwezi kuisahau katika maisha yako.
Shughuli ya dadangu Fatuma Bujeje. Dadangu anaitwa Fatuma Bujeje. Shughuli ilikuwa hatari. Shughuli mitunzano, yani mitunzano mingi, afu shughuli nilikuwa na hela kama chizi. Shughuli mabosi, kila bosi nikimfanyia hivi nikimpepea tu hufu. Bosi mama akanibandika 10,000, 5,000. Bosi nikimfanyia siji nikimshika nywele tu, bosi nikimshika mkono tu. Kabla sijamuomba kitu ananipeka counter.
Ah, we.
Yaani bosi nikimshika nywele, sio bosi mpaka aombwe. Yaani bosi ukimshika kinywele tu, kimshika wigi tu, anakuchukua mkono counter. Yaani akuulizi nini? Mpe bia, anatoa hela tu bia unazotaka.
Ah, hiyo ilikuwa balaa. Hiyo ilikuwa balaa. Kwa hiyo ulikuwa ukigusa mkono tu.
Yaani ukimgusa mkono, yaani ukimshika hata nguo tu gauni ile, anajua huyo anachokitaka anakitaka. Unajua bosi ana hela aombwi. Unajua mabosi muda wote aombwi.
Kweli kweli kweli.
Kuna mama yangu anaitwa Pili Kisingeli huyo.
Eh.
Pili Waluke anaga baya. Yaani mamangu mimi nikimshika tu, yaani nikimkumbatia nikijicha nimemuagi tu. Anajua hapa mwanangu kuna kitu anachokitaka, ndo anavyonivuta mkono, nimeweka counter. Yaani nikimuao tu, anajua kuna jambo lake analitaka.
Ukimuao tu. Eh. Eh.
Akiona nimemchekea tu, unasikia ananifanyia.
Ndio.
Anajua kabisa. Huyo anafanya anachokitaka.
Anajua kabisa hapa eh. Eh, hapa nataka kitu fulani. Nenda kachukua chupa za kijani pale 7 mapema sana.
Ai, anaga baya. Ai, huyo mama yangu anaitwa Pili Waluke. Sio shida zake.
Ah, I say.
Wale dada yangu mwingine Fauzia Mchekea, anaitwa Fau Mchekea tajiri. Yaani huyo nikienda tu kabla sijamuomba tu, mdogo wangu kaa hapa chini. Anaga shida madada zangu.
Mapema sana yani.
Mwingine kuna tajiri yangu mwingine anaitwa Sada Mkela, tajiri Kisukari, Sada Mkela.
Tajiri Kisukari, huyo anaonekana huyo ni mtambala.
Yaani huyo tajiri yangu tajiri Kisukari, Kisukari mpaka hapa utaweza kumuomba muda huu hela. Naomba labda nitumie hela na shida. Usijali ndugu yangu nakutumia sasa hivi. Akutumii. Kesho anakwambia Kisukari nini ndio nimemtunga jina Kisukari. Kesho ndio nasikia anakutumia hela. Kataka mwenyewe muda huo.
Yaani akijisikia ndo anakutumia.
Akijisikia.
Kama hajajisikia yeye hana time.
Ana shida huyo.
Yo, mbona matajiri wengi?
Na matajiri.
Mbona matajiri wamekuwa wengi sana? Hapo inaonekana lazima niokote hata bia 5. Hawana miaje tajiri wangu.
Matajiri zangu ndo hao wanaoniweka mjini.
Au siku mbaya hizi. Au siku aziruhusu.
Siku ya legesho leo.
Ah, siku ya rejesho. Kumbe.
Matajiri wamesema wana maregesho.
Ah, ndo maana. Sawa, mna shida. Haya, tuangalie kwenye upande mzima wa huko unapoishi. Kuna mtu mmoja alishakutana naye akanambia MD bwana alishawahi kufanya shughuli, alishafanya birthday yake. Na kwenye birthday yake bwana kuna watu walitegemea watafika lakini wakamwangusha. Wakasema kwanza alisifia MD alifanya shughuli pambe, shughuli marish kabisa, ilisimama shughuli lidamshi. Lakini watu ambao walitegemea watafika, watampa nguvu, watampa tagi lake lile, kuna watu wakamwangusha. Mimi nikasema kwa sababu MD mimi ninamfahamu na najua hapa kumpata, ngoja nikimpata nitamuuliza kuhusu hilo swali. Ni kweli wakati unafanya birthday yako kuna watu ulitegemea waje, uliwatunza wao hawakutokea kabisa kwenye birthday yako, au kuna wengine walitokea lakini hawakufuta jasho?
Kwa kweli nashukuru Mungu, wale watu kwa watu nilipata. Na mitunzo yangu baadhi ilirudi. Ila kuna watu wengine hawajaregesha.
Wakurudisha hela na wao ulishai kuwatunza.
Hawakutokea kabisa, hawakutokea. Na mimi nishaambiaga ndugu zangu, wewe kama ukiwa uelewi, njoo tushirikiane. Tushirikiane jambo, tusaidiane, jambo liishe kama lilivyopangwa basi. Lakini utapokuwa hujaja, mimi sikuelewi, hela yangu ya moto. Muda mwingine unaipata mpaka vidonda vya tumbo, unajishirisha na njaa.
Ah,
Imagine kwa hiyo ukampelekee mtu. Unampelekaje mtu unakuja unapokea meno juu juu, alafu kwangu mimi unakimbia.
Yani unatoa vizuri tu ila kwako hawatoi yani.
Hawatoi, hawaonekani kabisa. Mara ninaumwa, mume wangu anikataza, kakangu anikataza, kakangu sija.
Ah.
Kipindi leo nini mbona mimi sijakatazwa?
Mbona hujakatazwa na umepeleka?
Mbona ulinishangilia nilipokuwa nakuletea hela yangu?
Mbona ulipeleka?
Kwa hiyo kwa wale wananijua, nishapiga onyo lao. Kwa sababu wananijua kama mimi sio shida zangu, Mandonga usiponilipa serikali ya mtaa ukalipa ni bukubuku, wananielewa. Akaja kaomba msamaha, akasema ndugu yangu tu nini, kwa sababu na jambo langu mwakani mwezi wa pili.
Mwakani mwezi wa pili. Ah, hilo tupo.
Jambo
Hilo MD. Ah, hilo tupo. Mwezi wa pili.
mwakani mwezi wa pili.
Mwakani. Ah, hilo tupo. Uzuri pale kameramani Eli.
Inshallah.
Ni mtu fulani anapenda sana bata. Kumwambia sehemu yote kuna shughuli, kuna bata. Ah, huyo mkosi lazima awepo.
Mwakani mwezi wa pili. Yaani mwakani mwezi wa pili kwanza nataka nishike maiki. Niambia, haya ndugu zangu, halo halo. Shughuli zenu nakaa mpaka saa 12. Nakaa mpaka saa 2. Sisemi nawahi mtoto shuleni au nawahi kulala. Kwa hiyo unajiona unataka uondoke, njoo nibandike hela yangu, ondoka. Utaki basi subiria mpaka uitwe na DJ au uitwe na MC uje kuniletea hela yangu. Unavuka pale geti nikitoka mimi kama Sandeo, sio shida zangu. Kama muda huo nitakuwa nimetia labda utasema labda nimetia Kinigeria, ule mdude wa Kinigeria ndo ninavuka na utoa pembeni. Kama nitakuwa labda nimevaa nini kama misondo sio sielewi, yani ngumi za hapo hapo. Utaki nirejeshe hela yangu kabla ya shughuli, nirushie muamala wangu.
Mapema sana.
Mapema. Yaani ile tangazo naitoa kabla.
Usitake sababu oh.
Kwa sababu mimi shughuli za watu nakaa mpaka saa 2 asubuhi. Sasa shughuli jamani tunaumizwa mpaka saa 2 asubuhi, saa 1 asubuhi. Kama ukiwa na kazini muda mwingine una nguo zako shughulini za kazini.
Ah.
Sasa unamaliza shughuli saa 12, saa 1 unarudi nyumbani kulala unafuata nini?
Unafuata nini na muda huo wa kazi tena?
Ndio unavyoingia tena na kuoga pale pale, unatoa vigogo vyako tena unavaa, unapanda bodaboda yako kama Krishna na kazini.
Bana, kweli hilo balaa sasa. Maanake shughuli inaanza saa 6 saa 7.
Shughuli saa 6 saa 7.
Inaisha saa 2 asubuhi saa 1.
Saa 2. Sasa kuna watu wengine miji mingine ushakupa hela yako, kisingizio anaifanya na haraka iondoke tena imedi ondoke na hela yako. Hela yangu nataka kuondoka, njoo nibandike.
Mapema yani, mambo sio mengi.
Mapema. Bandika nenda. So hela yangu utoke nayo mimi sielewi. Ndio ninavyosikia na kung'ang'ania dela kwenye geti, unasema huyu mtu kachanganyikiwa. Wananijua akili zangu.
Ngumi mbele muda wote mtu unampiga kikombe.
Ai, wananijua. Ya kuoga na kunywa, ya kunywa na oga.
Mapema sana unampiga mtu kikombe. Utaki masiala kwenye mambo ya shughuli.
Ai, sio shida zangu. Yaani mwanzo mimi yani wananijua.
Yaani wananijua Vingunguti nzima wananijua, hakuna mtu asanijua.
Sasa hivi kuna story nishaikusikia pia kuna watu washakukamata wakuzingua.
Kunizingua. We, hawa nizingua. Kwanza mimi ndugu yangu mtu sio kuweza. Yaani ile ukinipiga kibao kimoja tu. Nikikuona sijakuweza kibao changu kimoja na kusubiria na bodaboda njiani. Mimi nina kijiwe changu konzi, nikikutia konzi mimi kama Krish Nduki. Na muda wote kutia konzi ndio kama Nduki sikimbii nyumbani, polisi. Arabi yangu mimi unanilipa. Nikikuona na kuweza naye kongota kongota. Yaani sijawahi kuhangaishwa wala kumuogopa mtu, wananijua. Yaani sijawahi kunyimishwa amani.
Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza kumzingua MD.
Sijawahi.
Wewe ni mtu ambaye mtu kama umwezi mapema unajiami, bodaboda yako iko pale, ngumi moja pikipiki kibati.
Kama Kibati. Kwani umuogope binadamu? Unamuogopaje binadamu mwenzako?
Unaanzaje? Unaanzaje kumuogopa kwa mfano? Ah, sio rahisi, siwezi kumuogopa bwana.
Kweli.
Sio rahisi, sio rahisi. Hivi kuna tabia moja ya watu kununuliwa bia alafu kushikwa mkono.
Ile chagua bega.
Unaiongeleaje?
Ile naona si kwa huko haogopi. Kwa huku mtu ile yetu unanunuliwa bia, mtu aogope, huku anataka tu maelewano yako. Wewe umeshaninunulia bia zako tano na shilingi ngapi? Maelewano yako ndo unavyoona, lakini mtoto kuogopa mpaka eti mfikie kwenye kubebana bega, naona hizo kipindi hiko kipindi za minanda.
Ya, kwa hiyo yani, kwa hiyo kama bia tano na hela.
Kipindi hiko.
Yaani sio bia tano tuondoke, bia tano na hela.
Yaani hapo ushanunulia bia, bala hapo mtu ushamnunulia bia zako, umemaliza ushamnunulia bia zako, mtu mnaongea vizuri. Zile bia huko mnaongea mnaelewana.
Ah, kwa hiyo kipindi yeye anakunywa ndio kipindi ambacho mnakaa mnaongea yani.
Huko mnaelewana. Utaki udaiwi, umdai, umetoa mwenyewe bia kwa sababu bia hujaombwa. Ila mkielewana hakuna mtu, yaani watu wa huku kuogopa, eti si kuogopa wewe, sio asiende kukupa nini mambo, hapana. Huku mambo nini, ila maelewano yako wewe, wanapenda hela mpaka uchanganyikiwa.
Mapema tu yani.
Mapema tu kama Sandeo. Yaani waogope, yaani kuogopa mtu, yaani huku sasa hatuja kuogopa watu. Yaani
Mapema tu yani. Anaogopa nani kwanza?
sana.
Kuna nini cha ajabu basi? Watu vitu kibao washaviona, kipi hasa watu hawajakiona bwana? Bwana, tuko na MD hapa, tajiri, boss kabisa, mtu ambaye leo lazima niokoteshe kazi yetu tukimaliza hapa. Ni mtu ambaye ana trend sasa hivi, anaingiza fedha, amekuwa influencer, mwenyewe kasema hapa amekuwa chawa. Kwa hiyo maana yake chawa ni mtu ambaye akija anakupigisha maneno fulani, anaokota fedha yake, na watu ambao Chief Goodlove anawapenda, of course ni watu ambao ako nao karibu, machawa. Kuna Chief Godlove unamjua? Eti nitakupa mic. Itaikata. Nimetaka kumpa mic. Chief Godlove umjui? Kuna jamaa mmoja anaitwa Chief Goodlove, yani ni mtu ambaye tajiri, anatoa sana fedha kwa machawa hawa, ana mandinga makali, tufanye na trendi sana, ana mapete nini, ukimwona tunasema jamaa tajiri. Uje kumbumia mitandaoni, ana magari makali fulani, vibunda vya maana.
Bado sijawahi.
Uje kumbumia.
Sijawahi.
Matajiri ni wengi.
Matajiri ni wengi sana.
Tajiri gani ambao unatamani sana kwenda kufanya uchawi? Unajua ukimfanyia lazima uokote.
Tajiri yani superstar au tajiri.
Yani star gani ambao ukifika unajua mimi nikimfanyia uchawa huyu hapa lazima nitoke na hela yangu kwenda kununua kiwanja, kama sio mbande hata Chamazi huko.
Mimi mastar nawapenda wengi sana. Kwanza hata ile kwa wanangu sana tu. Au la hata nimfanyie uchawa, hata akisema ananipa nani hela ndogo tu namfanyia uchawa. Yaani hata kama akipigwa, yani akipigwa bifu lake nginja nginja naliingilia, yani napigana kama chizi. Yaani bifu lake yeye mtu akimsema roho inaniuma mpaka nalia. Gigy Money nampenda.
Gigi. Gigy Money mwenyewe.
Nampenda.
Kwa nini unampenda Gigi yani?
Nampenda kwa sababu anaishi maisha natural. Yaani anaishi maisha ya muogopi mtu yoyote, anaishi maisha ya kuongea kweli. Na kuongea kweli mimi ndo ninavyopenda. Yaani anaongea kweli yule. Hana shida na muogopi mtu yoyote.
Kwa hiyo kitu gani ambacho kwa Gigy Money wewe unakichukua unaishi nacho kwenye maisha yako?
Yaani nakichukua, yani yeye ndo ananifanya mimi nisiogope watu, simuogopi mtu yoyote. Naishi maisha natural, maisha ninayotaka mwenyewe. Yaani siishi maisha unayotaka wewe, naishi maisha ninayotaka mimi.
Yaani sio ujibanebane kwa sababu mtu fulani ananiona.
Hapana. Eti huyu ananiona, si huyu namuogopa, si hakuna mtu ananilisha.
Yaani ni wewe na maisha yako tu.
Mimi na maisha yangu.
Gigy Money ana inspire watu jamani. Gigy Money ana inspire watu kwa kweli. Mmoja kati ya watu ambao wanakuwa inspired na Gigy Money ni Tajiri MD hapa, anasema yeye anakuwa yuko inspired sana na Gigy Money. So Gigy Money kokote alipo anakutizama sasa hivi, maybe akikutizama basi afanye chochote kitu, akutane na MD hapa, ampe maua yake kama vipi. Ni mtu ambaye anapenda sana bata. Gigi anaweza kukutana na MD, MD pia anapenda bata, so akikutana anaweza akashare vitu fulani hivi Geni kitu fulani na maisha yakaenda. So Tajiri MD, mimi nataka nimalizane na wewe hapa, lakini kwenye kumalizana nataka tufanye kitu kimoja. Mara ya mwisho kana kukutana na wewe kabisa nilifanya kitu fulani, nikwambia uchambe watu ambao wamekuja shughulini kwako alafu wakapigana. Sawa. Sasa leo sitaki tufanye ile, leo nataka tufanye nyingine. Tufanye umekwenda kumdai mtu akakwambia sina fedha, hela sina, ukamuelewa, lakini kesho kuna shughuli. Kwenye shughuli wewe pesa ambayo unategemea uipate kutoka kwake ndio ukatunze kesho, ukaikosa. Kwa hiyo ukajibanabana, una fedha yako pembeni, kama ilikuwa kununua chakula 40,000 ukasema nitaenda kutunza, alafu kesho nitajua naamkaje. Huyo ambaye unamdai kesho unamwona anabandika mitunzo ya shilingi 400,000 pale.
Wewe namdaka mkono.
Ehe.
Namdaka mkono.
Sasa mimi nataka ndo ushakutana naye sasa, ndo huyo hapa pap. Kashatunza au umetunza 40,000, katunza 400,000, mko pembeni sasa. Yule pale.
Na kwani wewe dada unanichukuliaje? Wewe unanichukulia mimi boya, unanichukulia mimi nini? Kwa hiyo hela yangu mimi wewe ukaonekana pambe, ukaonekana mtoto wa mjini, ukaonekana tajiri kwa sababu amesema watoto wa mjini. Mimi tena nionekane mbabaifu. Sio kweli hela yangu tu nini mama, kama una kiwigi ndo ninachokivua kiwigi chako. Kama una viatu vyako sasa hivi watoto wa mjini hawavai viatu feki. Tunapokichukua kiatu chako yani naondoka navyo. Hela vyangu utaniletea nyumbani. Yaani sio shida. Kwa hiyo mimi nidhalilike.
Yeah.
Ah, sio kweli.
Inaweza ilike katoa 400,000 40,000.
Katoa laki nne mimi nimetoa 40,000.
Ah, sawa.
Ah, na kutoa wigi kama umekodisha wigi ndo naondoka nalo.
Hapo apigwi mtu yani.
Ah, sipigi mtu labda ukiwa mbishi ndo tutapigana.
Unamvua taratibu, akiwa anaelewa fresh yani mapema sana.
Sio wananijua, kwani mimi wananijua. Yaani sipigiwi nikacheza. Wananielewa hiyo.
Okay. Sawa. Basi fresh, mimi naamini kuna vitu ambavyo unatamani kuviongea kwa watu, labda kuna maneno wanayaongea huko na wewe huyapendi, wanaviongea sana, lakini leo umepata nafasi ya kuongea na dunia nzima ama Afrika au Tanzania nzima, watoto wanakutizama hapa. Una kipi hasa cha kuongea kwa watu ambao wanaongea mengi sana kuhusiana na MD?
Wafanye maisha yao. Kila binadamu na maisha yake. Ukipata chance ya kutafuta hela, tafuta hela kivyovyote unavyojua, imradi upate hela. Kwa hiyo sasa ukiona mwenzako anatafuta hela, anatafuta nini, usipende kumtoa kwenye reli. Usipende kujifanya una maneno maneno wakati wewe mwenyewe hauna yale maadili.
Kweli.
Mimi nitalaba mtu ataniweka chini au mtu atanisema au mtu ataniongelea, ni yule mtu mwenye dini, mwenye maadili, nayemuona huyu ananikataza na yeye mwenyewe kanyooka. Sio unanikataza wakati wewe mwenyewe umepinda. Sio kwa inakuwa sikuelewi. Kwa hiyo yani kila mmoja na maisha yake, fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Ndio hicho.
Sawa, basi huyo alikuwa ni Tajiri MD. Tumepiga naye story hapa, naamini utakuwa umemfahamu kwa uchache, japo sio sana, lakini tumeona ni mtu aina gani, ni mtu anapenda story sana. Tukaongea hadi kesho hapa na story zisiishe, lakini mimi nakuahidi ya kwamba sio mara ya mwisho utakuwa unamuona hapa MD, maana utakutana naye tena. Amesema na birthday yake mwezi wa pili, maybe tutakuwepo, lakini kabla mwezi wa pili huenda tukapiga naye story nyingi zaidi, akatuambia mambo mengi zaidi kuhusiana na yeye, kutrendi kwake sasa hivi TikTok na mitandao mingine kama Instagram huko. Najua sio mwisho hapa, ataendelea sana kutrendi. Trending zitakuwa ni nyingi sana. Hii hapa ni 69 Media, nakumbusha wewe ambaye bado hujaifuata channel yetu pale YouTube, fika pale, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like and share, comment kwa wingi, kuwa mwanafamilia wa 69 Media. Lakini pia fika pale Instagram, follow ile Instagram page. Kuna taarifa nyingi pale zinaendelea, Facebook, X, TikTok, kote huko akaunti yetu 69 Media TZ iko pale. Kwa hiyo endelea kuwa mwanafamilia wa 69 Media. Thank you so much for your time.